Kama ambavyo mtazamaji umeendelea kutufuatilia, tunaye sasa mkuu wa mkoa wa Mtwara na pengine tunajadili kwa kiasi kikubwa kuhusiana na ushirika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hebu tuambie ushirika umekuwa na manufaa gani kwa wakulima katika mkoa wako wa Mtwara?
Faida moja kubwa ambayo wakulima wetu wameipata kutokana na ushirika ni usimamizi wa masoko ya bidhaa zao. Maana yake ni nini? Faida ya ushirika ni kuwaleta wakulima au wazalishaji wa bidhaa pamoja na kupeleka bidhaa zao pamoja sokoni. Faida walioipata ni kusimamia bei za bidhaa zao, kwa maana kwamba wanaondokana na kulanguliwa na mtu mmoja mmoja, wanauza kwa pamoja na kwa bei ambayo ni nzuri zaidi. Na of recent, kwa ambavyo mliona kwa msimu huu wa 18 19, wameshindwa kuuza baada ya kuona kwamba hawawezi kufikia bei ile ambayo inalingana na thamani ya bidhaa yao. Kwa hiyo jambo kubwa la msingi sana tunaloweza kulisema kwa watu ambao hawajaingia kwenye ushirika, lakini pia kwa wazalishaji ambao hawajaona umuhimu wa kujiunga kwenye ushirika ni kusimamia soko la bidhaa yao. Hiyo ndio faida ambayo ni kubwa sana. Lakini tukitoka kwenye hiyo faida ya kusimamia bidhaa ya soko, ni kwamba kupitia ushirika wakulima wameweza kupata vifungashio kwa pamoja, kupata pembejeo kwa pamoja, lakini kuanzisha na taasisi ndogo, kwa mfano kama zile SACCOS chini ya ushirika, nazo ni faida ambazo zinatokana na ushirika huo. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Mtwara, ushirika wetu umeongezewa ile hatua ya kwenda kwenye mazao ya stakabadhi ghalani, kwa sababu kuna watu ambao wako kwenye ushirika lakini hawajafikia kuuza kwa stakabadhi ghalani. Lakini na mfumo wa stakabadhi ghalani chini ya ushirika nao umeongeza tija ya nguvu ya soko, kwamba mnaenda sokoni mkiwa na bidhaa kubwa, ina maana inakuwa ni kazi rahisi kwa mnunuzi kupata mzigo mkubwa kwa wakati mmoja, na mkulima au mzalishaji kupata bei ile kwa bei ambayo ni nzuri kuliko ambavyo angenunua kwa mlanguaji mmoja mmoja. Na labda kwa watu ambao hawajui historia ya soko la korosho ni kwamba zamani zile alikuwa anakuja mnunuzi mmoja, anaenda kwenye halmashauri, anajitangaza, mimi ndio nitanunua korosho, nitanunua kwa bei hii, anaiachia halmashauri pesa yake ya ushuru wa halmashauri, alafu anaingia mtaani, anaanza kuhangaika mmoja mmoja. Kwa hiyo alikuwa analangua kwa bei anayoitaka yeye. Hakuna wakati ambao wakulima walikuwa wanakutana pamoja wanasema sisi tuna mzigo huu tunaweza tukauza kwa bei hii. Hata serikali ilikuwa inashindwa kuweza kumsimamia mmoja mmoja, kwa maana kwamba kila mmoja yuko huru kuuza kwa bei ambayo anaiona yeye inamfaa kama mzalishaji. Lakini baada ya kuondoa huo utaratibu ndo wakalazimishwa sasa kupitia kwenye vyama vyao vya msingi, zinakusanywa korosho, zikishakusanywa korosho zinatoka kwenye vyama vya msingi zinapelekwa kwenye maghala, kwenye maghala zinapimwa ubora wake, alafu kwenye maghala ndo zinaenda sokoni na zinauzwa kwa bei moja, deni bei ile moja ndo inamwendea mkulima. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa na utamaduni wa kuuza kwa mnunuzi mmoja mmoja wakaachana na huo utamaduni, wakaja kwenye utamaduni wa sasa wa stakabadhi ghalani, lakini wa pamoja ambao umejenga tija. Kwa mwaka jana tumeuza korosho hadi shilingi 4,000. Ukiangalia historia huko kuna korosho ziliwahi kuuzwa shilingi 800 na shilingi 1,200 kwa bei ya mtu mmoja mmoja. Changamoto ambazo zinaweza zikawepo ni ubadhirifu tu ndani ya viongozi wa vyama vya ushirika, na bado kuna wanachama wachache wachache ambao wana ile roho huruka ya kupenda pesa. Niseme tu ni huruka ya kupenda pesa, hawana ustahimilivu, uvumilivu wa kusubiria masoko yafike, au mtu mwingine anaiona bidhaa yake kwamba akiuza tu kidogo akatatua tatizo lake kwa siku moja, anaona kama amemaliza matatizo. Lakini kwa ushirika una tija kubwa, una faida kubwa. Hata maisha ya wananchi wetu yamebadilika kwa kiwango.
Zao la korosho ni zao kubwa kabisa la biashara nchini Tanzania kwa sasa, hususan katika mikoa hii ya Kusini, Lindi na Mtwara. Tija yake kwa mkulima inaendelea kuonekana. Ushirika tulipotoka, ushirika tulipo na ushirika tunapokwenda, tunautazamaje?
Labda niseme kitu kimoja, ushirika tulipo kwa sasa hivi ni mzuri. Tunakokwenda ushirika unapaswa kuwa na nguvu kubwa na imara zaidi. Kuna watafiti ambao wamesema sisi vyama vya ushirika huku, vyama vikuu vile tunavyoviita ndivyo vyama vikuu vya ushirika, Kwa nchi za wenzetu ndivyo vyama vya msingi. Ili tujenge ushirika ambao uko imara, na imara zaidi ni ushirika ambao pengine tufike nchi nzima tuwe tuna chama kimoja kikuu. Na chama kimoja kikuu cha ushirika kinaweza kikakombaini mazao yote. Swala ni chama hiki kumpeleka mkulima kwenye soko la zao hilo. Kwa hiyo tunaweza kuondokana na dhana ya kuwa na vyama vikuu vya tumbaku, vyama vikuu vya kahawa, vyama vikuu vya pamba, vyama vikuu vya kokoa, vyama vikuu vya michele, sijui. Tukawa na chama kimoja tu ambacho kina usimamizi wa mazao ya wanachama wake na kuvipeleka sokoni. Huko ndiko tunapopaswa kwenda. Tuliko sasa hivi kuna changamoto. Changamoto tulio nayo moja ni ya uadilifu wa watendaji wa vyama vya ushirika. Lakini pili, tuna uelewa wa viongozi wa vyama vya ushirika. Lakini tuna tatizo jingine ni ugomvi wa madaraka ya ndani ya ushirika. Ugomvi wa madaraka ya kila mtu kufikiria kwamba na mimi ninapaswa kuongoza. Akitaka kuongoza anakuja na fikra ya kugawa chama na yeye hawe na chama chake, ya fikra ya kugawa hiki chama hiki kingegawanywa na mimi ningekuwa mwenyekiti hapa na mimi ningekuwa mweka hazina hapa. Lakini wengine kwa sababu ya ubadhirifu ule wa fedha, naona kwamba kwa kuwa hakuna solution ni mimi kuunda chama kingine. Sasa ukienda kuwa na vyama vingi, multiplicity ya vyama kule, unakuwa umeweaken ushirika. Ukisoma ile sheria ya ushirika mwaka 2013, dhana yake ni kuviona kwamba chama cha kikuu cha Lindi, Mwambao pengine Lunali, sijui kule, vyote ungekiunganisha na TANECU na MAMCU vikatengeneza chama kimoja kikubwa. Sasa ukisema kutengeneza chama kimoja kikubwa, kuna mmoja hapa ameshapoteza wenyekiti, kuna mmoja hapa ameshapoteza ujumbe wa bodi, kuna mmoja hapo. Sasa ule uoga wa kupoteza madaraka ndio unasababisha ushirika wetu usiwe strong. Ile watu kupenda madaraka ndio kila mtu anafikiria lazima awe na chama chake cha msingi, lazima vile vyama vimewekewa vigezo vya uwezo wa uzalishaji na idadi ya wanachama. Tukifanya tathmini tutapunguza vyama vingi sana vya msingi. Sasa hivi tunavifumbia macho kwa sababu unaona kama utaenda kuleta mgongano na wanaushirika, lakini vyama vingi vya msingi tulivyo navyo havina vigezo vya uzalishaji na vigezo vya idadi ya wanachama. Jambo jingine ambalo linayumbisha ushirika wetu, sheria yetu ya ushirika haijalazimisha kila mzalishaji wa zao fulani au wa bidhaa fulani kuwa mwanachama. Sasa wale wajanja walioingia kwenye ushirika wakawa wanachama wanafurahia sana kutopokea new blood, kutopokea mawazo mapya, wanataka waendelee kuwa wao wao. Ndio maana ukienda, mimi na uzoefu Bukoba kuna ushirika, nimekaa Kilimanjaro kuna ushirika, nimekuja Mtwara kuna ushirika, utakuta kuna watu wazima sana. Yaani naona wanajifanya wao ndo wanachama, hata ukiwauliza hawataki kila siku wao kupokea wanachama wengine wapi. Kwa hiyo tunachokipendekeza kwa serikali na kwa ile sheria, na ambacho mimi nimewahi kusema kwa waziri wa kilimo kwamba ushirika sasa ule uende kumlazimisha kila mzalishaji awe mwanachama. Akiwa mwanachama tunapata mawazo mapya. Tukipata mawazo mapya tunaboresha ushirika. Lakini mfumo wa uchaguzi ulioko ndani ya ushirika, nao unaweka mazingira ya ushirika kuwa ni wa ubadhirifu au kutokuwa na uwazi. Kwa sababu gani? Kila uchaguzi unapofanyika kwenye ushirika lazima uache 1/3 ya viongozi. Sasa chukua scenario ambako ungekuwa unamwambia rais ukichagua baraza la mawaziri lakini lazima ubaki na 1/3 ya baraza la mawaziri wale waliokutangulia. Hawezi kuwa na powers. Mimi ambacho ningeamini tungepata watu ambao wako qualified kwa maana ya sifa ya kielimu. Ondoa uongozi wote, leta uongozi mpya. Kwa nini tuendelee kubaki na 2/3 sijui 1/3 ya uongozi huu? Tulete new blood, wanaweza kuja na mabadiliko. Lakini ushirika unataka ile bodi zao zile lazima ibaki 1/3 sijui 2/3, 2/3. Sasa ile hairahisishi kuondoa ubadhirifu na matatizo yaliyopo kwenye ushirika. Na jambo jingine ni uelewa tu wa wananchi. Ukisoma sheria ya ushirika ina malengo mazuri sana, ina mwelekeo mzuri sana. Sasa watu walioko kwenye ushirika hawana uelewa wa sheria, hawana hata elimu yenyewe ya ushirika. Lakini Hata ushirika wenyewe unawataka watu ambao tayari wangekuwa hata na uwezo wa kitaalamu wa kimahesabu na utunzaji wa kumbukumbu, lakini na kuweza kuenda kwenye masoko. Kwa hiyo tunahitaji siamini sana kwa kila mtu kwenda kusoma chuo cha ushirika ndio akaweza kuwa mwana ushirika mzuri, lakini kuwa na knowledge hii ya ushirika watu wakaielewa, na ina faida kubwa kwamba mnapozalisha kwa pamoja mkawa na bargaining power moja, mnaweza kupata faida kwa kile mnachokizalisha.
Jiunga na ushirika kwa wale ambao hawajajiunga, na pengine unawaambia nini sasa wakulima wako hapa katika mkoa wa Mtwara kuhusiana na faraja ya uwepo wa ushirika?
Tuitake serikali kwanza, kwa sababu wakati mwingine sio lazima tubembeleze watu wajiunge na ushirika. Tuitake serikali ifanye mabadiliko ya sheria. Kila mtu anayezalisha hilo zao kama wako kwenye ushirika, kila mzalishaji awe mwanachama. Akishakuwa mwanachama ana rights za kuchaguliwa kuwa kiongozi, ana rights za kuoji, ana haki za kuoji na kuchaguliwa na kuchagua. Hawa ndio wanaweza kuleta mawazo mapya. Lakini mfumo wa ubadilishaji wa viongozi nao nafikiri nao ubadilike. Lakini kwa wanamtwara, mimi naendelea kuhamasisha wanamtwara wanaojua ushirika, wanaopenda ushirika na wameishi kwenye ushirika, waendelee kusimamia viongozi wao kwenye ushirika, hasa kusimamia uwazi, uwajibikaji na uadilifu, ili kuondoa changamoto za wakulima kulalamika kudhulumiwa pesa zao. Sisi kama viongozi wa serikali tutahakikisha maslahi ya mkulima yanalindwa, na tunataka kuona ushirika ukiendelea kuwa imara, ukiendelea kuwa mkubwa, wenye nguvu, wenye kusimamia maslahi ya wanachama wake. Mwaka unaofuata sisi na sisi tunaungana na Lindi kuongeza zao la ufuta kwenye ushirika. Tumeona Lindi wamefanya vizuri, na tutaendelea kuyaingiza mazao mengine kwenye ushirika ambako tunafikiri tunatengeneza soko moja, lakini tukiwa nguvu kama wazalishaji.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, alafu search WazoHuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. WazoHuru TV kwa maendeleo endelevu.